Hello, hi. This is Sister Helga from the Glory of Christ Church Synagogue. And we thank God for this grace, na tunashukuru Bwana kwa vile tumetembea leo, tuko sehemu za Kilifi. And hapa mahali kunaitwa Kibarani. This is a place called Kibarani. And as you know, we are just following the steps of our father who went to be with the Lord, Let Love Lead Mission. And we are here because of Let Love Lead Mission. Bwana Yesu asifiwe, and we thank God for this grace. And there is this mama that amekuwa na nini ya nyumba yake ilikuwa haiko vizuri, and as you know, God answers prayers. Mungu anajibu maombi, and imekuwa ni ombi lake mwaka huu ya kuwa Mungu amtembelee. So the Spirit of God it spoke through our ministers, our pastors, our apostles, and I think the Holy Spirit allocated her, and we are here with her. She's mama, one of our mamas. So she'll tell us about it. So umesema unaitwa nani? Sema karibu. Tuambie tu unaitwa nani? Kwa nguvu tusikie.
Kwa majina naitwa Rabeka. Kwa majina naitwa Rabeka. Jina la mtoto naitwa Mama Baraka. Nimeokoka na mpenda Yesu. Na nilikuwa na ombi langu sana la kujenga hii nyumba, maanake niliomba miaka mingi. Maanake kutoka hawa matwins walipokuwa ndo ni wana miezi 6 nilianza hiyo kuwa nyumba yangu ndo kuanzia hapo. Sasa ilikuwa sina uwezo wa kuwa nijenge, nilijenga tu kidogo, alafu baadaye mvua kunyesha na bomoka tena. Sasa nikaendelea hivyo, ni pale ambapo nilikatia ninajilaza hapo hapo. Haya, niendelea na maisha, lakini nilikuwa nikiomba sana. Naweza kutoka hapa saa 3:30 kwenda mkesha. Sasa hayo ndo maombi yangu mazito ambayo nilikuwa nikiomba, maombi ya Mungu anionekanie ili nipate kusaidika. Lakini kufikia huu mwaka huu, nilisema katika huu mwaka huu naomba Mungu unifanikishe. Mimi sijui, sina pesa, lakini najua wewe una jambo ambalo wewe yaani una jambo, hakuna jambo ambalo linakushinda.
Amen.
Lakini nikaamini kwamba Yesu uko pamoja nami. Kuna siku ambayo utagusa mtu yoyote. Maanake kanisa alisema mtu ukiwa huna chochote, lakini kwa maombi yako na imani yako utatoka mtu kutoka mbali. Sasa nifanye kama mfano, hapo unaweza kuwa uko na mwanao anatakikana fee, lakini huna namna kabisa, lakini kwa maombi yako na imani yako ukafanya kusikia unapigiwa simu ukaenda kwa Mwango. Kwa Mwango ni pale chini, ukiangalia hivi unaona mtu anakunyoshea bahasha, ukiangalia hivi ni pesa ambayo unaweza kupeleka mtoto wako shule. Sasa mimi nikaeka hiyo imani hiyo ya kuwa acha nimwamini huyu Mungu, pahali popote mimi nitatembea na yeye, sina chochote hata kusoma Biblia sijui, lakini ninaamini Mungu yuko pamoja nami, na huyu Yesu ambaye alikufa pale msalabani, naamini yuko pamoja na mimi. Naweza kutoka hapo usiku, watoto wangu wamelala, nikatoka nikaenda kesha. Ninaondoka hapa, kuna wakati mwingine nilikuja, ningekuwa sasa hii siko duniani, maanake nilitembea, lakini nilikuja nikapata na mimi naenda Kilifi, hiyo gari imetoka Kilifi na inaelekea sehemu za Bamba huko. Sasa akaniuliza, mama, unaenda wapi? Nikamwambia naenda kanisani. Wapi? Nikamwelezea. Na namuona gari inaanza kugeuza. Nafikiria, Mungu, sasa najuaje huyu ni Msamaria ambaye ataniweza kunibeba? Nikajua hawa ni wale ambao wanateka watu. Nikamwambia Yesu, nisaidie, leo ni wewe na mimi. Nikaona pikipiki ikanisimama, nikamwambia nishukishe kibao, na kule kuna watu wengi, kanibeba kanishukisha. Wakati mwingine nikapata tena mkasa kama huo huo, lakini nashukuru Mungu, nimeona mkono wa Mungu ukinisaidia.
Amen. Amen. Sasa mnavyoona huyu mama ni mama ambaye hatumjui sisi, but Mungu ametutumia sisi kwa sababu mnajua kwamba Mungu hutumia mwanadamu. Huyu mama msichana wake ndio yule ambaye tunashiriki naye katika kanisa la The Glory of Christ Church Ukunda, Diani, lakini kwa sasa hivi tuko Kilifi kwa ajili ya huyu mama. Mlivyosikia hiyo ushuhuda ya kuwa yeye ilikuwa ni ombi lake, ilikuwa ni ombi lake huu mwaka Mungu amtembelee, wala hakutaka kujua Mungu atamtembelea kwa njia ipi, lakini yeye alizidi kwa maombi kupeleka hitaji la moyo wake kwa Mungu ya kuwa huu mwaka Mungu amtembelee. Sasa sisi hawa tumetumwa na Mungu tu, kwa sababu ombi lake limejibiwa kupitia sisi ambayo ni wanadamu. Na moja kwa moja tunataka kuwapeleka tuone tu hiyo nyumba mali anasema ambapo alikuwa na mshtuko wa moyo ya kuwa mvua ikinyesha, hawe ako maombini, hawe ako kanisani, anaanza kuwaza mimi itakuwaje, mvua inanyesha ni hivi na hivi. Kukikuwa na mvua anashtuka, anaanza kupanga panga vitu, maana hana amani ya kuwa anaweza kulala usiku akaamka asubuhi na amani. Na kwa yote tunashukuru Mungu, maana Mungu amefanya nini? Amemtembelea, amemtembelea sana. Sasa tutaenda, atatuonyesha mali alikuwa analala. Amen. Kata kwanza.
Let us go, just I connect it together.
Yeah. Twende mama. So as you can see, mafundi wako kazini hapa. Now this is the door.
Ule mrefu uko nao?
This is the door.
Chukua ile ndefu kabisa Rita. Ile ndefu kabisa.
Mama moja sema hapa ni mahali pa
Ona, angalia hapa. Aka ndogo hapa.
hapa ni sitting room.
Aka ndogo.
As you can see, hapa ndio ilikuwa ni sitting room.
Hapo hapo kwa miaka karatasi katikati. Hiyo nyingine.
Hapa ni mahali kwake kwa kupika.
Hiyo nyingine.
Hii ndio jikoni.
Hiyo ndio inapatikana huko ndio mahali zaidi.
Yeah, alikuwa anapika hapo. Alafu unaweza angalia huku juu ya kuwa hata kulikuwa kukija na mvua hana mahali pa ku. Hapa ndio chumbani. So as you can see, hapa ndio ni chumba chake pa kulala, mahali pa kulala. Hapa ndio mahali pake pa kulala. Mmepaona nyote, mmepaona.
Sasa hapa ndo kuna nyeshewa huku, kuna kunja kule, kuna ile sedi, hii sedi ya huku ndo ilikuwa nilinunua vibati ndo nikaekewa hapa.
Huku.
Sasa unaona hicho kitanda kilikuwa kule tukakivuta huku kwa sababu ya kuwa kulikuwa kuna kutoka maji tukaleta huku. Sasa nini kuna kitu kama kesi tunavuta huku tunajikunja.
So anasema wakati kulikuwa kuna mvua, upande huu wa huku ndio kidogo kulikuwa na bati moja ya kuwa ataamka usiku ajikunje mahali mpaka ile mvua iishe, lakini huu upande wote huu ulikuwa ni makuti, lakini ya mwaya maji ndani. Sasa tunamshukuru Bwana kwa sababu Mungu amemtembelea na kote sasa kutakuwa hakuna mahali kunaingia maji. Mimi ninachoweza kuwaambia ya kuwa this God answers prayers. You just need to be persistent. You just need to give your desires to God. Just tell God your desires of your heart. Namwambia Mungu usichoke na kuomba, kama vile Ana alivyo hakuchoka na kuomba, ndio vile huyu mama aliye hapa hakuchoka na kuomba, na alijua kwa imani kuna siku Mungu atamtembelea. Kwa imani kuna siku mimi nami nitaishi kama wenzangu. Kwa imani kuna siku mimi pia nitapata yangu, na kwa imani kuna siku nitaona mkono wa Bwana, na hakika ameona mkono wa Bwana, maana Mungu anatuambia yeye mkono wake si mfupi. Haleluya, thank you.